William Ruto na Zakayo yake, uzakayo wake ameenda nyumbani, so that this country can be attractive to the international investment climate. Mambo kama hayo. Tukisema kwamba tutakomesha corruption, it is serious. It is a very serious agenda. Ufisadi vile umeonekana wazi wakati wa this by elections. Huo ufisadi wa Ruto utampeleka yeye nyumbani. Tukisema nchi hii inatawala na makateli, makateli wameonekana waziwazi. Huwezi kuwa nchi ya demokrasia ambayo inatawala na wahuni. Hakutakuwa siasa ya wahuni Kenya hii. Kukimbiza watu usiku ati waweke ndani useme they are organizing goons and you are the chief organizer of goonism. Kwa hivyo mambo hayo tutayaweka wazi. Nataka kuwapatia wananchi wetu wa Kenya all the hope. Keep hope. Nothing, even anything collectively. Hapa Wiper Patriotic Front ilishinda. Even in Narok tumewashinda UDA. Narok kwa Wamasai. Tumeshinda Nairobi, tumeshinda kwa Spika Wetangula mwenyewe akashindwa na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga kwa kura nyingi zaidi, na ambaye tulikuwa tunasaidiana na yeye vile vile. Speaker, I don't know what has happened to my brother Wetangula. Awachane na mambo ya kusimamia wahuni, ajitokeze huko haraka sana. He is still a person I respect, but hiyo maneno ya Chwele na kule kwingine, we want to tell him to run away as fast as he can. Tumeshinda. Hata moja chama ya Martha Karua alikuwa amekubali ameshindwa, ameshinda mpinzani wake akaja amesalimu amri, Ford Kenya in Hola. In Hola. Kwa hivyo kwa wingi wa kura wale wa Kenya wengi waliokiangalia collectively kura ziliopigiwa upande wa upinzani ni nyingi zaidi kushinda zile za UDA. Kwa hivyo hawache kujigamba. Hata hivyo, this journey has just begun. We want William Ruto to know that we will work. Kenyans are still angry. Kenyans know that this government oversaw the abduction and the killing of their children, and there has been no reparation. Young Kenyans are angry because their employment opportunities are messed up. You think you can bribe them and show them the way. Utaona, utajua haujui, Bwana William Ruto pamoja na timu yako. Kwa hivyo sisi tuko imara, na vile ambavyo nimesema, kama Wiper Patriotic Front ingepoteza hiki kiti, wangekuwa sasa everywhere wakisema Kalonzo ameshindwa, Kalonzo ametoka. Kwa hivyo what you have done here, Reverend Masaka, is really God showing us the way. That nothing here now stops us. The community goodwill is there. Na kwa hivyo wale wengine wote hawa hatuna shida na wao. Walikuwa wanang'ang'ana nani mkubwa kushinda mwingine, that has been sorted out na wananchi. Hiyo ni shida yao, ile timu ya Ruto wanang'ang'ana huko, kina Mutua, kina sijui nani, nani mkubwa wa mwingine, wanang'ang'ania kura kidogo. Sasa hawa tunawaombea waone vile nchi, how the community is going to rely on them now. Mkiona kimeumana,